Mkataba baina ya klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam na mfadhili aliyekuwa klabu hiyo Yusuphu Manji bado haujasainiwa rasmi, na kutaka kujua basi kwa nini mkataba huo haujasainiwa rasmi, tumsikilize hapa msemaji wa klabu hiyo ya Yanga Louis Sendeu ambaye nimezungumza naye muda mfupi uliopita.
Umesainiwa ama vipi?
Mkataba hujasainiwa, tumesha ripoti ni kwamba yeye atakaa na uongozi kwa kipindi cha wiki moja kuangalia mambo muhimu ya kufanya, hasa mkataba, aanzie wapi, amalizie wapi, atakwenda hatua kwa hatua, na mkataba kwa anauangalia, atazungumza na makundi mbalimbali ya vijana, wazee pamoja na uongozi ili kuchukua mawazo yote, na ndipo baadaye anakamilisha kuweka mkataba na uongozi wa klabu yake
Kwa nini mfadhili huyu ameamua kuchukua hatua hiyo?
ili mambo yatekelezeke. Kwa mfano, anataka kujenga uwanja, lazima uwe na muda maalum. Sasa ndio vitu muhimu vya kuangalia na kuvipanga katika mkataba.
Mara tu baada ya ushindi wa wiki iliyopita,
Wewe
klabu yako hivi sasa mwelekeo wake ni upi kujiandaa na mechi zijazo?
ni kujiandaa mazoezi yanaendelea vizuri. Kwa mfano kama leo Stefano Masika kwa kipindi cha miezi mitatu alikuwa haonekani uwanjani, baada ya kufanyika upasuaji huyu ndio ameanza mazoezi rasmi akiwa na wenzake na performance yake iko vizuri tu. Wachezaji wengine ndio hao, Waruna alisharudi tangu Jumamosi, na golikipa hiyo Beko naye ameshapona. Kwa hiyo kimekamilika.
Na basi.